Bana mtazamaji wa Mtitu Media, mambo vipi? Upo na mimi Davisha Young CR7 Golden Leg David Cloud Libawa. Lengo letu sisi Mtitu Media ni kufurahisha na kuburudisha. Leo tumetoka tumewafuatilia bwana hawa watu ambao wanahusika na masuala ya kusafishia miji, wakandarasi wa masuala ya taka katika wilaya ya Temeke. Tupo maeneo ya Sigara, mtaa wa Sigara, kuna sehemu inaitwa Kipera Jeshini. Bwana, tumewafuatilia watu hawa, tumejua wapo wapi, tunataka tupige nao story mbili tatu. Tupo na mshikaji mmoja hapo bwana. Mambo vipi blas?
Ya, fresh na vile.
Kama kaa.
Swali.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Ah, bwana Juma. Bwana Juma, tumeelekezwa bwana, mmekuja kufanya usafi katika eneo la huku Kipera Jeshini. Sasa tulikuwa tuna maswali mawili matatu, watazamaji walikuwa wanapenda kujua ili kazi kwa utaratibu huwa inafanyikaje? Kitu cha kwanza.
Kitu cha kwanza kama unavyoona utaratibu wetu. Tunachukua taka za mtaani na za viwandani. Kama hapo unaona tupo kiwandani hapo, tunapakia kiwandani.
Okay, mnapakia kiwandani. Okay, sasa kwa manufaa ya watazamaji, hii kwa mfano labda mtazamaji anataka kujiingiza kwenye shughuli hii, nini faida ya hii kazi na nini hasara ya hii kazi? Maana tumeambiwa una experience kidogo na hii kazi ndani ya miaka 20.
Hii kazi na faida yake na hasara yake. Kipindi cha jua kama hichi ndio na faida. Kipindi cha mvua ina hasara. Unaweza ukapiga tipu moja ukarudi kesho asubuhi. Changamoto ya dampo zetu. Dampo kipindi cha mvua gari haingii. Ukienda Pugu unaweza kukaa foleni, ukaenda leo ukarudi kesho. Unaona? Gari hata ikiwa mpya kama hii, lakini ikienda Pugu kule mambo ya kusukumana kijiko, unakuta na pondwa, unaona tairi na skidi, natoa waya kama hivyo. Naona gari za taka sio zote mbovu, gari zinakuja mpya. Sema mazingira ya dampo. Dampo hakuruhusu kaa kipindi cha mvua.
Okay.
Unaona kama hivyo kunasa gari ukinasa inakuwa tumia nguvu nyingi sana. Kama hivyo tairi unakuta unaua hata difu na foleni kwa sababu miundo ya dampo mibovu. Ndio changamoto. Kipindi cha jua kama hichi kidogo inakuwa afadhali. Unaweza ukaenda ukamwaga foleni hamna.
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji wa Mtitu Media, watu wengi huwa wanasema kwamba magari ya taka huwa yanakuwa mabovu, lakini Bwana Juma hapa anatuthibitishia kwamba sio kila magari ya taka yanakuwa mabovu, lakini miundombinu ndio yanasababisha magari yawe mabovu. Gari inaweza ikaja mpya ikaingia dampo, lakini miundombinu ya dampo inaweza ikasababisha gari kuwa bovu. Sasa Bwana Juma, sisi tumeambiwa kwamba wewe bwana una experience ya muda mwingi sana katika hii kazi na hii kazi imeweza kukupatia gari bwana. Hili gari ni wewe mwenyewe umenunua kwa inanufaisha vipi mpaka inafikia stage unaweza ukamiliki gari lako kama hili kwa ajili ya kupakia takataka?
Kila kitu mwanzo unakuwa mgumu. Kwanza kwanza nimepata shida, tulikodi sana gari. Tumekodi magari mpaka tukapata gari yetu. Kazi yote inabidi uwe na uvumilivu. Kwa mimi nikodi, kaja na mimi nikaumiza kichwa nikasema wenzangu wamenuaje magari. Na mimi nikapata gari kama hiyo unavyoiona. Na sio hii. Kuna zaidi ya hii. Zipo tatu hizi. Hii imenunua wenzake wawili.
Okay, kwa story niliyosikia niambiwa kwamba kipindi cha kwanza kabisa ulianza kusukuma ule mkokoteni ili kuzoa takataka mpaka ikafikia stage. Uliwezaje kumanage kutumia mkokoteni mpaka ukapata kipato cha kuweza kununua gari?
Mkokoteni kipindi kile tulikuwa na dampo Temeke mwisho. Tulikuwa tunatoa mtaani maeneo ya karibu karibu, tulikuwa tunapeka pale kama kwa Ziziari, Mwembe Yanga, Tandika Tandika, tulikuwa na madampo mawili pale. Kwa hiyo unaweza ukatoa hapo ukaleta hapa, lakini alipofungwa yale madampo inabidi uende Pugu, ndio tukapambana tukapata gari. Sababu pale dampo imefungwa na takataka mtaani zipo nyingi, zitatokaje? Ndio tukapambana tukapata gari ya kwanza.
Okay, lakini kwa mtaa huu toka tumetoka Sigara tumejaribu kuulizia kuna nyumba mbili tatu, lakini wanatuambia kwamba usafiri wenu bwana sio wa kubabaisha. Wakitangaziwa tu kubeba takataka watu wanazolewa kwa wakati. Mmewezaje kumanage? Maana ukipita mitaa mingine unakuta kuna vifurushi vimejaa barabarani, lakini huu mtaa unaonekana msafi kidogo, alafu watu wengi tuliopita katika watu wawili watatu wametuambia kwamba huwa mnabeba kwa wakati. Sasa kuna tofauti gani kati ya nyie na wale watu wengine ambao unakuta taka zinabaki nyingi, alafu nyie mnaweza kubeba kwa wakati? Mnawezaje kufanya hivyo?
Kujipanga. Kujipanga na kuwa na hela mfukoni. Kazi inatakiwa hela. Bila hela huwezi kufanya kazi ya takataka. Tena kazi ya takataka ngumu. Unaweza ukazoa mwananchi hela asilipe.
Unaona, lakini sisi tunaikimu kwa sababu tuna hela. Ndio maana tunaweza. Lakini ukija kupukupu na hela zako, kazi huwezi. Ndio maana kandarasi wengi wanakuwa wanachemsha. Watakataka mtu anatangaza leo na kabla baada ya wiki zipo mtaani zijatolewa.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mtitu Media, tulikuwa tunatamani sana kuendelea kupiga naye story, lakini tumemkuta Bwana Juma yupo kwenye shughuli zake. Tutamtafuta muda na wakati mwingine ili tuweze kuongea naye mambo mengi zaidi atufahamishe. Bwana Juma, asante sana.
Poa.
Mtazamaji wa Mtitu Media bwana, hii ni Mtitu Media kama tunavyokuambia, hii ni rangi ya kijani, msitu wa burudani. Bwana, tulikuwa na Bwana Juma bwana, tumependa sana kuendelea kupiga naye story, lakini bado anaendelea na kazi. Kama unavyoona tupo katika kiwanda, wamekuja kupakia takataka na jiji linaendelea kusafishwa kuwa safi. Ni moja ya kandarasi ambao wanafanya vizuri sana katika manispaa ya Temeke. Bwana, endelea kufuatilia Mtitu Media. Sisi Mtitu Media, lengo letu sisi wewe uburudike na uelimike, na unapoburudika na kuelimika, sisi tunapata faraja sana na tunapata amani. Ulikuwa na mimi David Cloud Libawa, Young CR7 Golden Leg, ukipenda niite Davisha. Huu ni msitu wa burudani, rangi ya kijani, Mtitu Media. Nikupe much respect sana wewe ambaye unatumia kidole chako gumba vizuri kuclick YouTube channel yetu ya Mtitu Media, maana ukiingia ndani ya Mtitu Media umeingia ndani ya msitu wa burudani. Endelea kutufuatilia, endelea kudondosha comment, endelea kushare na kulike. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Mtitu Media. Yeah, tunakupenda sana, tunasema kwamba endelea kutazama Mtitu Media, endelea kuenjoy. Much respect.
Mtitu Media.